Na rafiki yangu mmoja akanifuata kwenye gari baada ya kuwa nimemaliza kuhubiri Mithali sura ya 8, habari ya utajiri kutoka kwa hekima. Nilipomaliza kufundisha nikatoa wito, akaja tukaomba, akanifuata nje akaniambia, "Pastor, nataka kuwa milionea." Nikamwambia hakuna shida, mwenye uwezo wa kufanya kuwa milionea yupo, hilo halina shida. Akaniambia, "Pastor, hapa nina mambo mawili mezani. La kwanza, natakiwa niwe nachukua nafaka za ndugu yangu niwe napeleka Rusumo, alafu baada ya mwaka faida aliyoitengeneza atanipa 40%. Option ya pili, mimi kazi yangu sasa ninasukuma toroli la maji." Nikamwambia mimi sina cha kuchagulia. Ofa ya kwanza inaonekana kuwa nzuri na nono. Ofa ya pili inaonekana itakuchelewesha kuwa milionea. Sasa tumuulize. Nikamwombea kwa Bwana, alafu nikamwelekeza atafunga siku 3. Katika siku 3 za kufunga mimi nitamsaidia moja tu, ya pili. Nyingine zote 3 ni yeye mwenyewe. Basi kaenda siku ya pili akanipigia tukafunga. Siku ya tatu jioni ana furaha. Akaniambia, "Pastor, hii ya kusomba maji ndio nimesikia kuifanya." Nikamwambia hiyo sio sauti yako, ni sauti ya Mungu. Songa wapi? Mbele. Mwamba akaendelea na kazi. Kumbe toroli kwa siku ilikuwa linamuingizia shilingi 10,000 kama faida. Akishasomba maji 10,000 jioni analaza. Yeye faida anayoipata anachonga toroli jingine, lingine, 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 akafikisha matoroli 20, anakodisha. Kila toroli kwa siku linamletea shilingi 5,000 tu. Kama nyie hesabu sio shida kwenu na huwa muibii Mungu zaka. Matoroli 20 kwa 5,000 kwa siku anapata shilingi ngapi? Sisikii, anapata shilingi ngapi? 100,000 kwa siku. Alipoenda baada kama miezi mitatu, mwamba akaama sasa. Akaanza kununua pikipiki hizi bodaboda. Yeye akaachia matololi, hela zinaingia, na matololi akaendelea kuyachonga. Ananiambia yakafika 40. Kwa hiyo kwa siku matololi yanampa 200,000. Bodaboda ya kwanza, ya pili, ya tatu, muhindi wa duka la bodaboda akamwambia, "Umekuwa mteja wangu. Sasa fanya hivi, ninakuamini. Leta vitambulisho vyako, barua ya balozi, alafu mimi nitamalizia yaliyobaki. Ni hivi, utakuwa ukija ukilipia pikipiki moja na kupa tatu. Unaenda unanilipa taratibu. Ukimaliza unaleta hela ya pikipiki moja na kupa tatu." Mwamba mlango ukafunguliwa. Mpaka sasa tunavyozungumza ana pikipiki 60. Na kila pikipiki inalaza buku. Na toroli la maji ajalisahau, maana naye amesoma mpaka darasa la 7. Methali inasema usiache mbachao. Yule mwamba hata kesho kutwa nikimpigia simu, "Pastor, uko salama?" Niko salama. Pastor, angalia simu hapo. Kitu kimeshasoma tayari. Aishapita. Na juzi alikuwa ananiambia anataka aniite niweke duka lake wakfu, maana anapata mkataba na watu wa Samsung kuleta simu Tanzania. Wewe ungefikiri ile hoja ya pili, ya kwanza ya kubeba nafaka za ndugu yake apeleke Rusumo, maana kwanza hela ni nyingi, mwisho wa mwaka apewe 40% ya faida. Ungefikiri